Mtazamaji Mashushu TV, ni Jumatatu tarehe 22 mwaka 2024. Ni tulivu kabisa. Tumekuja kuzungumza na shabiki wa Young African Mzee wa Kilinge ambaye ni shabiki kindakindaki. Hususan kubwa zaidi ni lile ambalo mashabiki wenzake wa Simba au mashabiki wa wapinzani wake Simba mnyama, jana alikuwa na mkutano mkuu wa klabu yao, lakini kuna sitofahamu nyingi sana ambazo zimetokea katika mkutano ule. Tutakwenda kuzungumza na shabiki wa Yanga, yeye kama mpenzi wa mpira pamoja pia ni mdau, nini maoni yake kutokana na mambo hayo ambayo yametokea hasa katika mkutano huo. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera Edgar. Tukazungumze na Mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, mambo vipi?
Safi kwema. Mzima. Fresh mambo mengine.
Mambo mengine hapo safi kabisa.
Waheri wa afya.
Bana, mpya zipo kweli kweli. Jana mkutano mkuu wa Simba umefanyika na tuanzie katika mafanikio yao. Wanaona wapinzani wenu wanasema kwamba mafanikio yao ni Community Shield ya wanaume, ngao ya jamii ya wanawake au ngao ya hisani ya wanawake, pia tuzo ya mashabiki bora Afrika, pia mafanikio yao mengine ni ufunguzi wa kishindo wa AFL, lakini pia kuendelea kuwa wabunifu kibegi bwana, kile kibegi kile katika mafanikio, lakini pia kuna Simba Day na WhatsApp channel na Visit Zanzibar, yani mpaka WhatsApp channel ni mafanikio ya tani wenu wa jadi Simba. Unadhani hili mafanikio haya Simba amepigwa wapi, au Simba wako sahihi kwa msimu wa mwaka jana kuona kwamba hayo ni mafanikio yao?
Kwanza hapo nicheke.
Kwa nini ucheke?
Nacheka kwa sababu taasisi yoyote ujue ukiongoza watu ambayo mabumbuazi basi ujue inakuwa hawajielewi kitu ambacho kilichokuwepo. Kwa sababu wewe huwezi kuweka mafanikio WhatsApp channel ambao hata wewe na mimi naweza tukashirikiana hapa watatu tukafungua. Sawa? Ambao huwezi kusema mafanikio WhatsApp channel ambao hata Mtibwa mwenyewe yani kashafungua toka zamani. Sawa? Sasa ukija kwa kusema kibegi naye mafanikio, yani nguo yako mwenyewe unasema mafanikio, yani nguo yako mwenyewe kuipeleka kwenda kuanika kwenye kamba alafu ndo useme mafanikio, yani kuitoa ndani kuifua na kwenda kuianika kwenye kamba watu waione nguo yako mwenyewe alafu useme mafanikio. Ukija kitu kingine, kombe lao wanayesemea wamesema ngao ya jamii ni mafanikio, umeelewa? Sasa hii ndio inaonyesha kitu kimoja ujue. Yani hapa inaonyesha Salim Tageni na bodi yake na mwenyekiti Salim Mangungu, unaona bana kwamba wao msimu huu wanaambia mashabiki wao kwamba hatutabeba kombe. Yani hiyo ndio tafasiri yao ujue. Hatutabeba nini? Hatutabeba kombe. Kwa sababu mafanikio lazima uonyeshe mwisho wa ligi. Yani inapoanza ligi ndio inabidi uonyeshe. Na alafu na mkutano huu kwanza inabidi wanasimba wajue ulikuwa sio kuonyesha mafanikio. Huu mkutano ulikuwa marekebisho ya katiba, kuulizia katiba, kupita kwa katiba vipengele na vifungu kuvitoa vipi ambavyo vinavyoona vigumu na kuweka vifungu ambavyo vile ambavyo vya kubeba katika idara ya Simba kuwa yani wao ndo yani huyu mwenyekiti wao huyu vimbebe awe na sauti kwenye bodi. Kwa maana sasa leo ambayo jana cha kushangaza wamepeleka wameandika bango kubwa na akanataja pale mafanikio ya Simba. Sasa kwa kusema ukweli mimi amenisababisha, yani sijue Mashushu TV mwandishi wa habari, wewe umeona wale wako sawa sawa kweli ukiwaangalia? Nakuuliza wewe kwanza, unaona wana akili sawa sawa?
Kwa nini mimi?
Na
Nataka nikuulize wewe, wako sawa sawa?
wale Simba kasha, yani Simba ni kibogoyo. Simba kashatolewa meno na ndo kama katolewa meno ndo yale meno aliyotolewa sasa. Kwa sababu kwa akili haraka haraka klabu kama Simba sawa, huwezi kuweka mafanikio ya WhatsApp channel. Huwezi kuweka mafanikio yani sijui visit sijui Zanzibar sijui, yani ukasema ni mafanikio.
Visit
Huwezi kuweka mafanikio kibegi, yani huwezi kuweka mafanikio sijui kucheza sijui kitu gani sijui, huwezi kuweka mafanikio FL sijui ufunguzi tu, huwezi kuweka mafanikio. Mimi nakwambia vyote walivyoorodhesha pale, tunza mashabiki bora afu useme mafanikio haya, mafanikio haya ya nini? Yani
Tafuta tuzo.
twende kile kitu ambacho tukitathmini au tujiulize, sawa, tunzo ya mashabiki bora, sawa, iwe ndo mafanikio kwenye klabu.
Mafanikio kwao, ndio maana ameyataja.
Hivi Yanga na Simba anaweza kapigania wapate nani tunzo ya mashabiki bora? Yaani anaweza kapigania iko kitu. Al Ahly kapata tunzo ya mashabiki bora. Sawa.
Nani Raja Casablanca amepata tunzo ya mashabiki bora. Mamelodi Sundowns amepata tunzo ya mashabiki bora. Ndio ujue ndo ndonga. Je, vilabu hivi tunavyofikia, wewe uliopata mafanikio hayo mashabiki bora sasa. Je, hawa hawajapata unawafikania? Jibu linakuja wewe uwafikanii. Sawa? Kwa maana hiyo ni kitu kimoja tu ambacho cha kuelewa. Yale ndio tulikuwa tunasema sisi Simba wana viongozi, Simba wana viongozi wauni, Masela Nondo, ambayo diploma ya akili yao ilipofikia wao wanafanya mashabiki wao mambumbumbu. Ndio pale iliposema mashabiki wa Simba wote mwenye akili ni mchomi tu na Miraji, kwa sababu wote waliobaki wameshiba pilau wameenda kule. Na kote siku zote ilikuwa tunaambia nini tatizo? Nendeni mkajue tatizo kitu gani. Nendeni katika katiba mkapate marekebisho ya katiba nini. Wameenda jana walichodai hata sio, yani sio cha msingi kabisa. Wameacha vitu vya msingi wanaenda kitu ambacho yani sio cha msingi kabisa, kwa sababu madai yao sasa, kitu ambacho alichoenda kule, kitu alichoenda kukidai ambacho watu inabidi wakijue au hata wana Simba kingine wakijue. Madai ya kwanza katiba walikosea vitu vingi tu, vipengele vingi tu ndio iliyoyumbisha yote. Sawa? Na serikali wanasema mwekezaji hawezi kuwa mmoja. Mwekezaji lazima wawe wawili, watatu kwenda juu mpaka wanne na 10 na kuendelea. Sawa. Katiba ya Simba haipi favor wale wadhamini wengine kuingia. Yaani wadhamini wengine kufanyaje? Kuingia zaidi ya Mo tu, kampuni zake kujaza wapi? Kujaza mule. Kwa maana kuna vitu vingi. Katiba ya Simba haimbebi mwenyekiti. Katiba ya Simba watu wanaotoka kwenye klabu hawana sauti. Umeelewa vizuri eh? Vitu vingi ambao katiba ya Simba havipo. Sawa eh? Wanaenda katika marekebisho. Katiba alichofanya kwanza, alichobugi tena, yani wamebugi tena. Uwezi mtu aliyowekeza, yani wewe unataka mwekezaji, upande wa mwekezaji haje kwenye nyumba yangu mimi anipangie masharti yangu. Yani mtu mpangaji aje kwenye nyumba yangu anipangie nini? Masharti. Na wakati mimi nijenge nyumba, inabidi nijenge nyumba, nishomaliza nasema nyumba yangu nafanyaje? Napangisha. Hakija mpangaji, nyumba hii kodi yake miezi 6 na nyumba hii sitaki upigishe mziki mpaka namba ya mwisho. Nyumba hii sitaki wageni 10. Nyumba hii sitaki muda wa kulala kuja saa 7. Umeelewa vizuri? Inabidi afanyeje? Hayakute yale masharti. Sasa Simba bado wamebugi pale pale, wamechukua mwenyekiti ambao kuendesha ile kamati ambayo ya katiba, marekebisho ya katiba, anatoka upande wa nani? Wa mwekezaji. Makamu mwenyekiti anatoka upande wa nani? Mwekezaji. Wako pale. Hawa watatetea Simba, maslahi ya Simba, au hawa watatetea maslahi ya boss, yani ya Mo. Umeelewa vizuri? Bado picha yani ni ile ile tu. Yani propaganda bado ni ile ile. Haya, mmeenda kwenye mkutano, mnasema nyinyi mnataka haki ya mwanachama ukapige kula. Umeelewa? Ukapige kula watu wote, hautaki nini kuwakilishwa. Sawa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Walikopo na sera wanasema hawataki kuwakilishwa, wanasema hivi, ukiwakilishwa utafanya rushwa itembee. Umeelewa vizuri? Katika hoja zao hizo wanazosema wao. Sasa basi, je, Mangungu alichaguliwa na wao wakasema kula kaiba, palikuwa mwakilishi? Walipiga kula kwa mwakilishi, so walipiga kula watu wote, Simba wote. Je, mbona walisema Mangungu kaiba? Ina maana kuiba huku kupo tu, hata mkipiga wote kula mnaweza mkaibwa, mkiakilishiwa mnaweza mkaibwa. Yaani neno kwanza lazima ulijue. Sisi Yanga tunaenda wajumbe wangapi? Yani watu watano kwenda kuwakilisha kupiga nini? Kula. Na kula hiyo tunaanza kupiga katika matawi, kuwachagua wawakilishi kwenda wapi? Kwenda kule. Ile movement ambayo iliyokuwepo, ukumbi pa kuwaweka hakuna, hata kama ni haki ya kupiga kula watu wote, unaona bwana, lakini haki ya kugombea, unaweza kugombea ukitaka nafasi tunagombea, lakini kupiga kula kwenye tawi watu tunakaa tunatulia, mimi nakuchagua wewe bindada, kapige kula, mimi nataka huyu, mimi nataka huyu, tunapitishwa hapa, naenda. Na ukisema rushwa hapa ni rahisi kutembea. Rushwa huwezi kuzuia katika mtindo huu ambao unavyofikiria kusema eti ukiweka watu wengi, unaona bwana, kwamba rushwa ndio itakuwa hakuna. Wanachotaka wao watu wengi wawepo ili wale hela tu vile vile rushwa. Mimi ninachokiona hawapo kwenye maslahi na hawapo katika vitu ambao kwenda kisasa. Yanga tunaenda kisasa, tumeenda katika uwekezaji ambayo kusema wawakilishi watu watano, wao ndio wameenda kukataa sera hiyo. Sasa katika nini, katika kikao kipaumbele walichokitoa ndio iko, ndio ujue wale akili zao hamna kabisa, yani mashabiki wa Simba kweli, mimi nakwambia hawana elimu, unaona bana, hawajielewi. Kwa sababu kama ingekuwa wanajielewa wasingeweka kipaumbele iko.
Yaani kipaumbele, yani kwamba sisi tunataka uwakilishi, lazima tupige kura wote. Unaona bana, hatutaki mambo ya kutuwakilisha wakilishia. Wamesahau vitu vya muhimu kuvijaza mule, mambo mengi. Mo anaongopa, anatoa pesa, kumbe hatoi pesa, anazirudisha zile pesa zake. Yani mambo vululu vululu tu. Umeelewa vizuri? Kuna watu sisi tumeongea nao wanasema ile katiba bado itarudi tu, yani itakuwa haipiti kule benti kule kwenye usajili wa katiba itakuwa ipiti, kuna vifungu mule lazima ataambia mwanze tena. Umeelewa vizuri? Ina maana hawa yani wamekuja pale kwenye propaganda tu. Umeelewa vizuri eh? Nje ya pale, ndani ya pale hawako vile tena. Yani katiba ni ile ile inaenda kutumika. Yani ile ile wanasema kwamba wanabadili ni ile ile inaenda kutumika. Kitu walichokuja nacho wamekuja nacho miamko, miamko kila kitu. Wao wasiende kwenye nini? Kwenye uwakilishaji. Wanataka wachague wote. Sasa hilo sio tatizo. Unajua watu wezi wana akili ujue. Watu wezi yani kama plan A imefeli inakuja plan B. Plan B ikifeli inakuja C, mpaka inaenda. Wao wamejua kwamba hawa tumewapelekea sera hii, vingine hivi wameviweka, kajua hapa tukiwatoa hapa. Unaona, watafoka tu. Wakifoka wa focus na vitu vingine tena, watafocus na hiki hiki. Haya atasahau, ndo wameasahau ya msingi, wamepitisha wanataka lile, wale wamekubali, wanarudi kurekebisha. Unaona, moto unaendelea pale pale. Sasa hiyo miamko imetoka jana, matusi ya nguoni wametukanana mule.
Nimesikia clip mbalimbali.
Matusi ya nguoni yametukanana mule, ndio ujue hawa madunduka. Kitu tukiita sisi hawa madunduka inabidi wamejiita wenyewe. Unajua mtoto wa kwako mwenyewe ukimuita mwendawazimu basi jua na baba mwendawazimu huyo. Yaani mbwa basi na baba mbwa. Yaani wale wamejiita madunduka, ina maana mpaka viongozi wao madunduka. Ina maana wameenda katika ule mkutano kidunduka dunduka. Yaani wameenda ule mkutano kutolewa, yani kimagumashi magumashi, sababu wametukanana. Wewe kwenye mkutano unatukana matusi ya nguoni. Unatukana matusi, unataja yani viungo vya mwilini vya siri.